What's up, my beautiful people? Welcome to our YouTube channel, The Character Development Show. And if you're new here, karibu sana. Make sure that you subscribe, like, and also comment. Karibu sana ndani ya Character Development Show. And today I have a guest, as we promised you that we will be bringing guests. So today I brought you a very interesting lady, yeah, the queen of travels. Karibu sana. How are you doing, my love?
Thank you. I'm fine, thank you.
Uko namna gani?
Niko poa, unakaa poa?
Hata unakaa fiti.
Asante, ni God.
Karibu sana. Ya ni Mungu.
Yeah.
Unasemanga ni Mungu, ukora kidogo na bidii. Yes.
Yes, na ukuwe na kichwa ngumu. You need that.
Oh, kichwa ngumu is important.
Yeah, very.
All right, sawa sawa, karibu sana ndani ya show, Character Development Show.
So my name is Monica. Yes, Monica Njeri Ndirangu. I'm a businesswoman, as you all know. Like, meaning jack of all trades. I can do it all.
Wow.
Also, I'm from Nairobi, Kayombo Tole.
Oh.
Kayole, shout out.
Wanasema ni 9360.
Yeah, yep, Kayombo Tole.
Uh-huh.
Yeah, so I'm from there and I'm so humble to be here.
Thank you so much, and also we are happy to have you.
Yeah.
All right, Character Development Show is all about what has been going on, what has been going on in life, yani mambo yenye tumekuwa tukipitia, you understand?
Yeah.
And I believe that because you're here, you have a story to share with us.
Definitely. I have.
Yes, and unajua ya kwamba we always tell people it's not about relationship wise, pia familia, job, shule, wapi, everything, everywhere unaweza pigwa character development. And tunataka kukaa kuketi kitako ndio tuweze kusikiza story yako. You tell us nani huyo, ni kina nani hao wanapiga mrembo kama wewe character development.
A whole of me.
Imagine na venye you look up like a vibe.
Thank you so much.
Uh-huh.
So there was, I guess I have a story. Yeah.
Yeah.
So there was this guy I was dating while in high school.
Oh, okay.
Yeah, I remember I'm from Kayole and then he's from Dagoretti.
Uh-huh.
I was finishing up high school. So this guy, mimi ndio nimekuwa nikienda kumuona. So siezi, I can't, he can't come home because I'm living with my parents.
And now wewe ni high schooler.
Yeah.
Okay.
I'm also going to finish na nasomea bado Dagoretti, so I'm seeing him.
Ehe.
So the guy,
Ulianza hii maneno kitambo. Hey, yeah.
Unaanzanga and then unaangukiwa tu kibahati.
Wasichana light skin, eh?
Ogopa.
Mhm.
So this guy, when I was finishing form 4, aka decide no, enough is enough, I'm coming at your home.
Yeah. Okay.
Nikamwambia, no, don't come home, tutapatana wapi, and all those stories. So the guy said, let me just come and see where you guys live. Nikasema, ah, ni sawa, kakuja.
Okay.
But niko 50-50, sitaki akuje.
And by then were you living with your parents ama?
Yeah, I'm living with my parents by the ni lazima.
Okay. Okay.
Kwanza kwetu ni lazima.
Yeah.
So nimekuwa nimekataa vijana wa Kayole. I don't want their vibe because unajua tu they are mad, weed every time.
Uh-huh. Uh-huh. Ni vijana wa mtaa.
Yeah.
Uh-huh.
So the guy akakuja because I can't take him home obviously.
Of course.
Nikamwambia there's a place I know that we can go and vibe.
Okay.
Uh-huh.
Uh-huh.
So the guy was like, okay, let's go. It's at night, 7 o'clock.
All right.
I can't forget the day. So the guy was like, oh, unakaa poa, nini, touchy touchy.
Uh-huh. Uh-huh.
Wacha vijana wenye wananikatianga wapite na niliwakataa.
What do you mean?
Yeah, wakapita.
Like the guys from Kayombo Tole now, wenye wamekuwa wanarusha vibes,
Yeah. Portmore. Actually, it's called Portmore.
Uh-huh.
So tulikuwa tunaita Kianda.
Wanarusha mistari unakataa.
Yeah. Na akataa because they're not my type.
Sababu kuna huyu kijana.
Yeah.
Uh-huh.
So tukiwa hapo Portmore, and if you know Portmore, it's a very risky place, but tunaishi tu kimacho ngumu.
Uh-huh.
Majamaa wakakuja, and then a guy looked at me and said, Monica.
What?
And then I was like, yeah.
Uh-huh.
So walijam.
Na saizi uko na mpoa.
They were 10, walikuwa 10, I guess walikuwa naenda somewhere.
Uh-huh. Uh-huh.
So walikuwa 10. Do you know that they, kwanza kitu ya kwanza, wakati nilimuita jina, they don't like to be called names while wanaiba. Akanipiga ngumi juu nilimuita, I won't mention the name because of nikamuita and then ako like, sikujui, da, akanipiga ndio ninyamaze na nifunge.
Oh. Yeah.
And then I started screaming.
Yeah.
So the guy yeye alipigwa, alikuwa na simu akanyang'anywa.
Wow. So wakapiga mpoa wako sasa, the current mpoa.
He can't scream na haezi wapiga.
Yeah. Yeah.
So akatolewa trouser akanyang'anywa.
How many were they?
There was 10 actually, walikuwa 10 juu na for sure walikuwa wanaenda somewhere.
What?
So wakapitia wakaona, wakamwibia simu, wakamwibia wallet, money and everything.
Wow.
So simi nikatoroka nikianza kupiga nduru nikienda on my way that nini.
So nikijua napiga nduru na kuja hivi, hakuna mtu anaweza kusaidia Portmore. There is no one huko Kianda hakuna.
So hata wakiona unaibiwa, hawana kazi yako. It's normal.
Hakuna mwenye anakusaidia. Yeah, it's normal. Sasa juu wanajua hata maybe ni mtoto wangu ananitafutia food, let me just shut up.
Welcome to Blue Vision in Nanyuki, and we are about to take you to our project, which is just 9 kilometers from Batuk Camp. Welcome as we take you there. Hi, ladies and gentlemen. We are at the Peakview Gardens, and it is only 1.2 kilometers to the project and 9 kilometers from the Batuk camp. And I will tell you why you should invest in Nanyuki. Nanyuki is a cosmopolitan town. Everybody is here. Nanyuki is a tourist destination. It has beautiful sceneries. And Peakview Gardens is only 5 minutes drive to Ol Pejeta Conservancy. I don't know why you have not yet invested in Nanyuki. And I'm inviting you to invest with us. And remember, when you buy one plot here, you get one free in Malindi. Karibu.
Plot yenye tulikuwa tunaishi ilikuwa na giza chini. So msee angeona mwingine. Na kumbuka jamaa ako na shorts.
Ashatolewa trouser.
Eh, na actually kiatu hata hizo alibebwa, but sasa nile alipata moja. Yaani walikuwa wanafanya tu hivyo na mahasira.
Wewe unajua pia wanakuwa na mahasira sababu mpoa wao wanaona ako na mpoa mwingine.
Na aka kadem kameshinda light skin, aka light skin kameshinda kikikukataa. Wa jamaa ako na short. Mimi na si short ati short unaweza tembea nayo ka short, you know these guys.
Yeah, it's a boxer. Yeah, just call it a boxer.
Sasa mimi I was like, nitatolea huyu jamaa wapi trouser? First of all, haizi enda hivyo.
Of course.
Pesa zimenyang'anya beshte yake amuoni. Guess what?
What happened?
Mom, forgive me for this.
Okay, mom, it's not that serious.
So huku hakuonekani, nikakimbia kwa nyumba, nikaingia bedroom actually, nikaingilia mlango ya pili penye mzae yako. Nikachukua trouser yake.
What do you mean?
Yeah.
Trouser ya mzae?
Yeah. Haizi enda naked. Haizi enda naked.
So unaiba trouser ya mzae ndio mpoa wako avae.
Eh, na nilichukua ya jeans. Juu unajua wazee wanapenda kuvaa hizi material material. So nikachukua ya jeans actually. So mi nikachukua ya jeans, nikampelekea hapo chini avae. So kufunga ni shida yake, atajua venye atafunga, you know.
Yeah, true, true.
Ataenda kujipangia.
Plus tu anafaa tu ajifunike tu.
Haezi enda hivyo Dagoretti. First of all, he's going back to town. After town hata alikuwa ananiambia nimpatie tu ya kufika tao, anunue toja, anunulie tao huko.
Eh, anunue ingine, yeah.
Sasa mimi si nikafanya hivyo, mapenzi kiholela holela, you know.
Of course pia mpoa wako, yani huwezi taka atembee hivi uchi uchi.
Yeah, nikampea trouser and then nikamwambia bye. Unadhania tunaachana na hiyo mauchungu yote?
Mzae madhe hawakujua?
Madhe hayuko kwanza, hajafika.
Oh, okay.
Mzae hajajua juu ako sitting room na mimi niliingia mlango ya bedroom. Nikatoa trouser nikatoka. So akavaa trouser akaenda, nikamfikisha hapo mbele, akapata rafiki zake. Rafiki yake unajua anatuambia nini? Ati ai, na vile nimewangoja hapo chini hadi nimepanda hivi juu na alihepa.
What? After ameona kimemwona akapotea.
Eh, huyu rafiki yake alikuwa na do. So that's the good part. Alikuwa na do. So ndio hiyo nikampea simu ya alinunulia aende nayo, acommunicate na wenye atacommunicate nao.